Kinakuaje mzee? Kama kawa.
Ya kama kawa.
Eh bana, tumeona upendo wa Brother Mbosso kuweza kukualika, umeweza kuperform naye kwenye stage moja. Hebu unaweza kutuambia unajisikiaje na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Morogoro?
Mbosso ni familia yangu. Kwa hiyo kunaona mimi na perform mbele ya Mbosso ni jambo la kawaida tu. Kwani mmenisahau kwamba mimi na Mbosso tukoje na tumewahi kufanya nini na tunazidi kufanya nini? Kwa hiyo ni jambo tu ambalo alishangazi jamii, alishangazi watu kwa sababu bondi ya mimi na Mbosso hakuna ambaye hajui. Na ni jambo la kheri, tuna jambo zuri tu. Mimi nafurahishwa sana napokuwa niko karibu naye na tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay, kwenye kundi mlikuwa wengi, mlikuwa wanne, lakini inaonekana kwamba ukaribu wako na Mbosso ni mkubwa sana.
Yeah.
Hebu unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho labda pengine unahisi wametofautiana na wale wengine ambao mlikuwa kwenye kundi moja?
Cha kwanza ni chemistry tu. Chemistry yangu na Mbosso inaendana. Umeona, ndio maana unaona muda mwingi sana niko karibu naye. Ukiona kama niko tofauti kidogo na wengine, basi ukiona hivyo chemistry yetu haziendani sana. Na ndio maana hatuna hizo bondi ambazo tuko nazo karibu kama mimi na Mbosso. Kwa hiyo usishangaze sana niko na mimi niko na wengine. Hata wale pia hata ukiwatafuta nao pia wako nao pamoja nao. Kwa hiyo mimi na mwanangu kana mimi niko karibu naye, wala usikutie shaka.
Okay.
Usikutie shaka.
Kuachana na perform leo, labda kuna collab wote ambao mmeandaa au project yote ambao mnaweza mkaachia hivi karibuni?
Kwenye kuachia karibuni ni jambo ambalo la mipango kati yangu mimi na yeye, lakini pia tumefanya project na ni project nzuri na ni kubwa tu, na uzuri hakuna mtu asiyejua mimi nafanya nini na ni uwezo wangu ukoje na pia uwezo wa Mbosso ukoje. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Project zipo na zitakuja na zitafanyika kwa wakati ambao timilifu. Mimi na yeye tukishakubaliana tutafanya kitu, tutafanya kitu.